Sisi kama Mama Ongea na Mwanao, katiba yetu mpya ni kwenda kuvisha viatu. Sisi ndo katiba mpya hiyo, kwenda kuvisha viatu mashuleni watoto, ndo katiba yetu mpya, ndo tunaipenda hiyo. Hiyo ndo katiba yetu mpya, tunaenda kuvisha watoto shuleni viatu, na tunaona tukiwavisha watoto watakuwa na hamu ya kupenda shule na baadaye watakuja kuwa, maana sisi hichi kizazi kinaondoka, umri haurudi nyuma. Tunaenda kuwajengea kizazi chenye tija, kizazi chenye kupenda elimu, kizazi ambacho kitatuvusha na kulinda heshima ya taifa lao. Hatuwezi tukakubaliana kila mmoja apende, wengine watachukia, wengine watanuna, wengine watabinua midomo, shauri yao. Lakini sisi tunaenda, Waswahili wanasema wengi, sisi tunaenda kuwapa wale wengi viatu, na baada hapo tutarudi tena na daftari tutawapa, na baada hapo tunaweza tukaja tukarudi hata na mabegi na kila kitu, tuko vizuri. Kwa hiyo kesho kutwa siku ya Jumatatu tutakuwa Lindi, tunaanzia ziara Lindi na wilaya zake zote. Baada ya Lindi tutaingia Mtwara, tutakuwa Mtwara na wilaya zake. Baada ya Mtwara nitaingia Songea. Pale Songea hatari pale, kwa nyimbo za kifo, nyimbo za misiba pale hatari, mapambio pale, nyimbo za kuoa hatari pale Songea, mwana wangu. Kwa hiyo tumejipanga kuhakikisha tunashirikiana vizuri na serikali ya awamu ya sita ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kuhakikisha kila Mtanzania wa kijijini, wa mjini huko anavaa tu la kuchupa la kupalama, hamna sare maalum huku mjini. Tutahakikisha wanapata viatu, wanapata daftari, lakini vile vile tutakuwa tunaongea na walimu, maana tunaweza tukawapa viatu, tunaweza tukawapa kila kitu, lakini walimu hawaingii wapi? Madarasani. Kwa kuna hiyo. Kwa hiyo na sisi tutashirikiana kuambia walimu, walimu we, tunataka taifa endelevu. Sisi katiba yetu mpya ni katiba ya kugawa viatu yenye tija na maslahi kwa nchi yetu. Tuachane na mambo ya wewe unataka katiba mpya, wakati katiba ya wewe na mke wako bado hamjaimaliza, mmeachana. Si ungeungana kwanza katiba ya wewe na mke wako? Utengeneza katiba ya wewe na mke wako kwanza. Tusirudishwe nyuma. Taifa kubwa ni taifa lenye maendeleo yenye kuonekana. Ukiwa unajenga, mpita njia akapita akakwambia hapa ulipojenga kuna maji, na wewe tu ukaacha kwa sababu kuna maji, wakati kiwanja kimepimwa na wizara. We anayeacha ndo nani? Si ndo anakuwa mjinga? Kwa hiyo sisi tunajua anachokifanya mama, sisi tunatambua anachokifanya Samia, sisi tunatambua serikali ya awamu ya sita inachofanya. Nia tusidumbukize siasa kwenye maendeleo. Tunataka kujenga taifa hai. Taifa hai alijengwi kwa midomo ya watu wa vijiweni. Taifa hai alijengwi kwa midomo ya watu wenye kutaka maslahi yao ya kula tu ili kutupotosha, hususan vijana. Twendeni tuhimizane. Kukaa kijiweni kupiga sogo au kutuma mitandao, kutumia mitandao haijengi. Twendeni tukafanye kazi. Ajira zipo. Ajira ya kwanza ambayo ipo, ambayo wewe uitambui leo, ni wewe mwenyewe. Wewe mwenyewe tayari ajira. Alafu ajira ya pili ni wewe kutoka kwenda kupambana. Sisi tumeamua kwenda kuvisha watoto.